Klabu ya Yanga yatua kwa Luis Miquissone ni umafia mzito unaambiwa, wakati klabu ya Simba ikiendelea kupewa asilimia nyingi za kumrejesha winga wao wa zamani raia wa Msumbiji Luis Jose Miquissone. Unaambiwa uongozi wa Yanga umedaiwa kuvamia dili hilo na kutaka kumshusha mwamba huyo ndani ya Jangwani. Luis Miquissone aliachana na Simba Agasti 26 mwaka jana na kujiunga na timu ya Al Hilal ya Misri ambayo baadaye ilimtoa kwa mkopo katika klabu ya Aba klabu ya Saudi Arabia na huko ameshindwa kuika. Chanzo cha ndani kutoka katika gazeti la Champion Jumamosi lenyewe limeripoti juu ya taarifa ya Luis Jose Miquissone kutakiwa na uongozi wa klabu ya Yanga, ambapo baada ya Yanga kusikia kuwa Luis Jose Miquissone anaondoka kurejea Simba, ilituma watu wake kwa ajili ya kuzungumza na uongozi wa mchezaji huyo. Yanga walikubali kutoa dau la kufuru la kumlipa mshahara wa maana ambao unakaribiana na ule anaolipwa kwa sasa ndani ya Al Ahly. Lakini Luis alichomoa na kusema ana mapenzi makubwa na klabu ya Simba. Na nukuu kutoka katika gazeti la Champion Jumamosi ambacho kimeandikwa, kuna jambo zito linaendelea kwa Miquissone na meneja wake, maana sisi kama Simba tayari tumeshafanya kinachostahili ili kumrejesha Luis Jose Miquissone ambaye kwa asilimia kubwa ameonyesha kuhitaji kuja kikosini kwetu ili kuongeza nguvu. Habari zinazotuchanganya ni kuwa tumesikia wenzetu nao wamezunguka na kwenda upande wa management yake na kutoa ofa yao ambayo wameonyesha nia ya kumtaka mchezaji kwa gharama yoyote, hasa baada ya kusikia makubaliano yetu na Al Ahly. Nina imani kama mchezaji hatabadilisha kauli zake za awali, basi tutaungana naye muda wowote baada ya sisi kumalizana na uongozi wake ambao ndiyo kikwazo kilichobaki kwa sasa, baada ya kuzungumza mambo yote ya uhamisho na gharama za mshahara wake na mchezaji huyo, kilisema chanzo hicho. Hivi karibuni afisa habari wa Yanga Ali Kamwe aliweza kusema hivi kupitia Yanga TV, akasema katika kitu ambacho rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ana uwezo nacho na ni rahisi kwake ni swala la usajili. Linapokuja swala la usajili, Engineer Hersi huwa ni jambo jepesi sana kukamilisha dili la mchezaji ambaye anamhitaji. Hivyo sisi klabu ya Yanga kama tunahitaji saini ya mchezaji yoyote ambaye tunamhitaji, basi hatuwezi kumkosa, kwa sababu rais wetu Engineer Hersi Said ni mafia sana katika masuala ya usajili. Ana uwezo mkubwa wa kusajili, na ndio maana hata Stephane Aziz Ki usajili ambao ulionekana ni mgumu kwetu uliweza kukamilika. Hivyo klabu ya Yanga itafanya usajili wa mchezaji yoyote yule ambaye inamuhitaji. Hivyo jambo hilo liliweza kuibua sakata kubwa la kwamba huenda Yanga ikawa imekamilisha usajili wa Luis Jose Miquissone au usajili wa Bobosi Byaruhanga ambaye ni kipenzi kikubwa sana cha mashabiki wa Yanga ndani ya klabu hiyo.